Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Naibu Katibu Habari Uenezi na Mahusiano kwa Umma Janneth Joel amesema kiongozi wa chama amemteua Bernard Membe kuwa mshauri mkuu wa chama na Emanuel Vula kuwa mjumbe wa kamati kuu. Pia amesema mkutano mkuu utafanyika Agosti 5 mwaka 2020 katika ukumbi wa Diamond Jubilee, ambapo amesema mkutano huo utakuwa na mambo mawili pamoja na kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kuzindua ilani ya uchaguzi mwaka 2020-2025.
Tukio la leo ambalo limefanyika kubwa ni kiongozi wa chama amemteua ndugu Camillus Bernard Membe kuwa mwanasheria mkuu, kuwa mshauri mkuu wa chama. Pia amemteua ndugu Emanuel Mvula wakili naye kuwa mjumbe wa kamati kuu. Ndio tukio ambalo limefanyika leo. Na mkutano wetu mkuu utafanyika tarehe 5 siku ya Jumatano pale Diamond Jubilee. Mkutano huo utakuwa na mambo mawili: kuwachagua na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini mkutano huo vile vile utazindua ilani yetu ya uchaguzi. Ilani ambayo itazinduliwa siku hiyo itakuwa ni ilani iliyobeba matumaini makubwa ya Watanzania. Watanzania wana kiu ya kuona nini tutafanya mara baada ya kutupa ridhaa. Sasa siku ya Jumatano tarehe 5 ndio siku maalum ambayo tutazindua ilani yetu iliyobeba mambo yote yanayohusiana na jamii, kwa maana ya mambo ya wanawake, jenda, namna gani ambavyo ACT Wazalendo tukipata ridhaa tutazingatia swala zima la gender balance, lakini pia namna gani ambavyo ACT Wazalendo itajali makundi maalum kwa maana ya walemavu, watu wasioona, makundi mbalimbali. Lakini pia namna gani ACT Wazalendo imegusa swala zima la afya. Mambo mengi ukweli, ilani ambayo imebeba ama imejitosheleza kwa mambo mengi sana yanayohusu nchi yetu, na ni ilani ambayo inakwenda kutekelezeka vizuri baada ya wananchi wa Tanzania wakitupa ridhaa miaka 5 hii inayokuja.
Tunafahamu mmeelekea kwenda kuwachagua wagombea wa urais pande zote mbili, Zanzibar na huku Jamhuri ya Muungano. Tunafahamu bado swala la kuungana kwa vyama ili kusimamisha mgombea mmoja bado liko ACT au mtakuja kusimamisha mgombea wa kwenu nyinyi binafsi chama cha ACT Wazalendo?
Kwa mujibu wa katiba ya kila chama utaona kabisa kwamba hata vyama vingine vinaendelea na michakato yao kwa kuchagua wagombea kuanzia ngazi za udiwani, uwakilishi, ubunge na hatimaye urais. Kwa kila chama kinaendelea na utaratibu wake. Swala zima linalohusiana na mambo ya mashirikiano ni jambo ambalo liko kwenye mjadala, ambalo linaendelea kujadiliwa. Sasa baada ya haya nafikiri viongozi wetu watatuambia nini ambacho kinaendelea, kwa sababu naamini kabisa ziko timu ambazo zinashughulika na masuala mazima ya majadiliano. Kisheria tume inataka kabla ya miezi 3 kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini pia sisi kama wanasiasa ama wadau wa siasa pia tunaweza kufanya mchakato wa mashirikiano kwa namna ya kuweza kumsimamisha mgombea mmoja akaungwa mkono na wananchi wote. Na niwaambie tu, hii ni kiu ya Watanzania ya kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinaungana. Sio sisi tu kwamba wanasiasa tunataka hili jambo, lakini ukiangalia msukumo wa nje ni kwamba kila mwananchi anatamani kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kimeondoka madarakani, lakini kinaondokaje? Wananchi wanaona jawabu pekee ni sisi vyama vya upinzani kushirikiana na kuwa na nguvu moja na kuweza kuiondoa CCM madarakani.
Subscribe Mwananchi Digital.